Mark Yanga, Gele, yoyote yule ambaye anahamasisha, sawa, anatambulika kwa mchango wake kwamba huyu yupo sehemu ya kuhamasisha na kubrandi ligi yetu pamoja na timu.
Topolo,
Kwa hiyo yoyote akipewa it's okay, lakini kwamba hatuachi chochote.
Kwa mashabiki wa Simba bwana ambao wapo kimataifa hivi sasa bwana.
Mashabiki wa Simba tu niwaambie kwa msimu huu ndugu zangu, wajipange. Sisi tulitengeneza timu na wao ni muda wao sasa wa kutengeneza timu. Timu haitengenezwi na maneno. Sasa hivi umekuwa na ujanja ujanja mwingi sana, umeelewa? Mfano mdogo, unaenda kumpa mtu sijui nafasi ya umeneja, sijui meneja nini, meneja nini. Kuwa meneja kuna sifa yake, kuna elimu yake, si umeelewa? Sio tu unampa mtu cheo kwa sababu Watanzania wengi hawafuatilii hayo mambo, basi unawafunika kombe mwanaharamu apite. No, takiwa apewe mtu kitu ambacho anastahiki. Si umeelewa? Sasa mimi nataka nije baadaye nitakuja na somo la kufundisha meneja ni nani na anatakiwa awe na sifa zipi. Elimu hiyo lazima nitawapa mashabiki wa Simba ili wajue.
Meneja wa timu?
Kimbie, sio meneja wa timu. Meneja sio meneja mawasiliano na habari sio nini. Tutawaeleza meneja anatakiwa aweje. Sio hii kugawa tu cheo kama pipi kwa sababu vipo. No, anatakiwa mtu apewe mtu anayestahiki. Hii ni kwa sababu gani tunafanya hivi? Tunaenda kwenye professionalism kwamba kila kitu kiende kwa usahihi zaidi, sawa? Sasa usimpe mtu tu kitu kwa sababu hamna mtu wa kukava hiyo nafasi. No. Hiyo ni makosa, na ndio maana unaona kwenye hamasa wamelala, sio umeelewa? Kwenye upande wa idara ya habari imelala, haina maajabu, sio umeelewa? Lakini iangalie Yanga iko too professional. Yaani kila kitu kinaenda kimenyooka hivi, ni kwa sababu kwenye kila nafasi ameajiriwa mtu ambaye anastahiki. Sio umeelewa?
Yanga mna hamasa?
Tuna kila kitu, sio hamasa tu. Yanga ina kila kitu. Yanga ina nini saizi? Kuna shabiki gani wa Simba mwenye afya kama mimi saizi? Hakuna. Wanapungua kila siku, kilo zinashuka. Wakiangalia ligi Yanga anaongoza kwa tofauti ya points 8. Saizi 11 wao kwa sababu wana mchezo mmoja. Si umeelewa? Wana pressure, wanajua tunaenda kukutana nusu finali. Wanaijua Yanga jinsi ilivyo. Wana pressure, wanajua tutakutana nao kwenye ligi. Kwa hiyo kuna possibility ya kuchukua ubingwa kuwafunga wao mara mbili. Acha ile ngao ya jamii. Acha ile, tutawapiga kwenye ligi mara moja na kwenye ngao kwenye FA mara moja. Kwa lazima tuwashone mara mbili. Starehe ya ubingwa lazima mfunge mtani.
FA Cup kama ndo wagamchekea kwa Simba.
Sasa Simba anaweza kaizuia Yanga. Sisi labda Mbeya City, umeelewa? Tukicheza nao tunapata upinzani mkubwa. Sijui Prison, yani kuna timu ukicheza nazo unapata upinzani, lakini sio Simba. Simba tunajua ukipita wapi unaibuka Ikulu.
Ah?
Hey, yani Simba iko hapa kwenye ramani. Wasogee tu. Wasogee, Mayele amesha hapa. Amesema siwezi kumaliza ligi bila kuifunga Simba. Na wataka leo kesho. Sasa walete timu kama wanaweza kweli. Mimi nina wasiwasi wanaweza kujipigisha shoti. Pamba hana uwezo wa kumfunga Simba wakisema wawe serious. Lakini Simba anaweza kajipigisha shoti kwenye mechi ili amkimbie Yanga. Si tupo? Mwambieni ashinde kama ana ujanja.
Mkutane.
Lazima wajipigishe shoti, wanajua. Wanamjua Mayele, wamemuona. Mara ya kwanza walisema huyu anabahatisha. Kadri siku zinavyozidi kwenda, saa hii mashine. Hii sio mashine ya kawaida. Na haijatokea kwenye ligi hii. Nyie wenyewe mnaona mtu anafunga magoli aina yote. Mwamuzi akikataa goli anaambia haina shida na kuprove wrong, anapiga tena goli lingine. Nani umeona anafanya hivyo? Simba si amejaa mapenati tu huko, kuna nini? Hasa wewe haiwezekani timu nzima mkijumlisha total difference ndio mnakutana na magoli ya mwanaume mmoja Mayele. Sasa wao wanashindana, sisi wanashindana na Mayele. Hii lazima iwekwe wazi kwamba Simba sasa hivi anashindana na Mayele, sio Yanga. Sasa Yanga ni dude kubwa. Si umeelewa? Labda washindane na mtu mmoja tu Mayele.
Bwana, shukrani sana.
Kama umetosheka, lakini vitu havijaishi hapa. Gusa unase, push to start. Sawa bwana, kamruke kamjampo. Utatoa utoi.
JIMMY KINDOKI. Simula na nenepa tu Yanga.
Uhakika. Sasa na shida gani? Uhakika bana. Niwasisitize mashabiki wa Yanga kwamba wakati timu inafanya vizuri tuhakikishe tunajisajili kwenye mfumo wa kidigitali ili tuweze kuwa wanachama. Faida ya kuwa mwanachama hizi la kusema wanachangisha kwa ajili ya uwanja, mwisho wa siku ndio hela hiyo inatumika kuipeleka timu kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo hela ile imeisha. Inabidi waanze upya. Sasa sisi hatutaki kufikia huko kuanza kuchangishana. Tuwe na utaratibu wetu wa ada ya kila mwezi, mwanachama unalipia, shughuli imeisha. Mipango ya maendeleo inaenda kupangwa na viongozi, kama ni kiwanja, kama ni nini, ni kwa kupitia hizi hela zetu za wanachama. Haina haja ya kupiga kelele, si changia changia changia. Watu wamechangia Simba huko, mwisho wa siku wewe unaelewa kilichotokea.
Si umeelewa? Yaani kama